Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, tuko na mwanetu Samir, editor wa Recap na Mando. E bana, leo nitoe udhuru kidogo, niko mbali kidogo, nimetoka nje kidogo, nimeshindwa kuwa ofisini kwa ajili ya kukuletea recap kama inavyokuwa siku zote. Kwa hiyo ili kutokuwanyima ile ladha wapenzi na wafuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando, nikaona sio kesi, naweza nikafanya kipindi hata kama nikiwa nje, nitafanya kwa namna, kwa njia ya sauti, as long as nifikishe ujumbe na nyinyi muweze kunielewa. Kwa nimeomba radhi ndugu zangu, nafikiri mpaka Jumatatu nitakuwa ofisini na tutaongea vizuri. Leo niwe radhi nitumie sauti kidogo kuwasilisha hiki ambacho nataka kukiwasilisha leo. E bana, usiku wa jana ulikuwa busy sana. Yaani hiyo nahisi haina kipingamizi. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa busy sana kuanzia majira ya saa 6, kwa sababu Harmonize alitangaza anaachia ngoma na Rude Boy, ule pacha wa P Square, lakini pia Diamond Platinumz Simba naye akawa anaachia ngoma yake ya Down. Na tunakumbuka Diamond alitizi ngoma hii kipindi yuko ameenda kwenye show yake ya Summer Jam Marekani, na watu wameanza kucompare hizi ngoma tena. Yani, listen to me, ukiwa hujui fitna za kimuziki huwezi kunielewa. Diamond anakabia juu sana. Alafu kingine, yani hicho tusijisahaulishe. Diamond anajua sasa hivi muziki unataka nini, kwa wakati gani, kwa ngoma zipi na zinatokaje. Show za London, Manchester, Summer Jam, Glasgow zimeonyesha dunia inataka muziki wa namna gani. Diamond analeta nyimbo zenye vionjo, nyimbo za klabu. Hii ni benga mpya kutoka kwa Diamond Platinumz, inaitwa Down Down. Umeshanielewa vizuri, amemsikisha X-Man kutoka South Africa, Lintoto pamoja na Masterpiece wako kwenye hii ngoma. Hii sasa ndio club hits za kimataifa ambazo Diamond anazifanya kwa sasa. Hii Down ni standard ya Diamond na lazima uwekeze kwenye promo, na wimbo huwezi kuwa mkubwa kama hujawekeza kwenye promo. Hii ni standard ya Diamond ya kimataifa. Angalia Shu, angalia KOMASAVA. Lakini Diamond anachotafuta sasa hivi ni standard ya KOMASAVA. Anaipata vipi standard ya KOMASAVA? Lazima ufanye ngoma za design hii, na ndio muziki wa Diamond, na ndio muziki unaopendwa duniani sasa, na ndio muziki wa club. Watu wanapenda kuruka, watu wanapenda kufanya challenge. Ukileta mashairi yako ya kuwa serious sana, watu wanakuacha pale. Wewe leta mashairi kuwa serious, andika sana, watu wanakuangalia. Watu wanataka vitu vya kuruka, hawataki kujipa pressure. Tumpongeze na Estukizi. Estukizi kwenye ngoma, of course beat imetulia. Yaani lazima ujaribu kujiweka kwenye level ya standard ya kimataifa. So kiukweli kwa mimi, kwa mashabiki wa Diamond, hii ni zawadi ya kuonyesha kuwa bado anashikilia kiti chake cha juu kwenye game ya Bongo Flava. Na kwa mashabiki wapya ni introduction ya kuwa mzee wa dancehall. Kiukweli hii ni Down, si ya kukaa nayo kimya. Cheza, share, rudia unavyotaka, play the beat, then shuka chini, down down down. Na asiyetaka asije, ndo nasema kwenye ngoma yako. Kiukweli yani hata sio Elmando kuzungumza, wewe tu mwenyewe ukisikiliza unajua hii ngoma ni ya moto. Ngoma ni kali, Diamond kaitendea haki, watu wote ambao wameshirikishwa hapa kaitendea haki. Niliona hata juzi Diamond yuko na kina Davido, akina Stone wa Ghana, akina Bien kutoka Kenya na baadhi ya mastaa wengine Paris au Paris. Listen to me. Hivyo ndo vijiwe ambavyo Diamond anatakiwa kukaa sasa hivi. Yaani ndio maana Diamond anakabia juu sana wasanii wenzake, kwa sababu yeye ana hela, ana uwezo wa kuwekeza, ana exposure. Sasa hivi mbele ni kama ndo anatengeneza jina. Yaani Diamond kwenye muziki kimataifa ni kama ndo anaanza. Yaani kila ukimuona kila siku kama anaanza. Ukitaka kujaza O2 Arena, ukitaka kupata collab za kina Chris Brown, ukitaka kupata collab za kina Justin Bieber, sio ukae Bongo tunapishana hapa Sinza, Mbagala, Temeke. Hatuwezi kujaza O2 Arena tukiwa tumekaa Sinza, Mbezi Beach, tunaenda Temeke, tunaenda Kigamboni. Never, kwa sababu unajitenga na watu wenye connection ya kimuziki. Wewe maisha yako yanatakiwa yawe kule. Kwa mfano, hii ngoma ukirudi Bongo itakuwa ngoma ya kawaida, lakini ukijaribu kuifanyia promo ukiwa huko nje Paris, unakutana na kina Davido, unaenda London, unaenda Uingereza, unaenda Marekani, bro, hii ngoma itakuwa level ya KOMASAVA. Lakini kama kweli unataka urudi Bongo sasa hivi, hii ngoma itabaki kama kina Babu zile za kina Holiday, zile za kina nini kuna. Ukitaka kutoboa lazima uende sehemu ambayo ndio biashara ya muziki inafanyika. Na ukiangalia duniani sehemu ambazo tayari kuna exposure ya kimuziki kubwa ni tatu.
Kwanza ni Marekani. Marekani yote ile Marekani yote ndio sehemu ya biashara ya muziki. Pili, London. London sasa hivi wasanii wengi wanafanya show London, wasanii wengi wanaenda London. Juzi Chris Brown alikuwa hapo London. Wasanii wengi wanaenda London. London kuna exposure ya biashara ya muziki. Sehemu ya tatu, Paris. Paris wanakutana Wanyamwezi, mafashion mengi yanafanyika Paris. Kwa ukienda pale unakutana na watu wenye exposure ambao watakusaidia kukupush kimuziki. Kwa mimi nilimshauri Diamond, bro, kama kweli tunataka kujaza O2 Arena, tunataka tujaze maukumbi makubwa, jaribu kuwekeza muda wako kimataifa. Bongo mieyusho, bongo fitna za kitoto, bongo hakuna. Yani watu hawawezi kukupa respect ambao una deserve. Wewe uko mbali sana my brother. Wewe ni msanii mkubwa sana. Yani kama kweli tunataka kushinda maGrammy, tunataka tushinde ma BET, vile vijio ambao ulikuwa navyo juzi ndio sehemu zako za kupiga story na wanao. Wale ndio wanakupa connection. Nimeona umetangaza collab na Davido. Mimi nilitegemea kabisa utasema collab na Chris Brown. Najua huwezi kuipata collab ya Chris Brown kiurahisi. Najaribu kuonyesha connection zilivyo. Davido ana collab na Chris Brown inakuja. Anatua na Chris Brown inakuja. Na yeye anaandaa album ambayo anasema Chris Brown ataplay part kubwa sana kwenye album yake. Alafu anaandaa tour. Vuta picha na wewe pap ukatoa collab yako na Davido. Manake katika tour ambazo atakuwa anaenda Davido kuna uwezekano mkubwa wa wewe kwenda kwenye hiyo tour. Ukifika kwenye tour, hata kama Davido kakuita, tayari ni connection na mtu kama Chris Brown na wasanii wakubwa. Ndoto za wasanii wengi ni kufanya kazi na Chris Brown, hasa hasa Afrika. Chris Brown ni mkubwa sana duniani wazee. Yaani Chris Brown ndo msanii pendwa. Kwa hiyo ukimwona msanii kweli anatafuta connection ya Chris Brown, mimi siwezi kumshangaa. Kwa hiyo mimi ulivyosema tu naachia collab na Davido, nikajua tayari unatafuta tobo la kumpata Chris Brown. Huwezi kumpata Chris Brown bila kujiengage na kina Davido hawa, bila kukaa kwenye hivyo vijiwe. Bongo unakuja kwa mpango tu. Njoo Bongo, salimia sepa zako. Kule ndo kuna bei. Angalia juzi ulichofanya London, katikati ya London pale na DJ AJ. Brother, ile ni issue kubwa sana. Kukaa hivyo. Sasa vuta picha, zile show zifanye kama 5 London, Manchester, Paris. Wewe ndo ukafanya sehemu kama hizo. Umeenda Marekani umepiga vitu kama hivyo. Brother, huyo next level. Yaani sasa hatuwezi kumzungumzia Diamond mkompare na msanii mwingine. Ukitaja wasanii watatu wanaofanya vizuri sasa hivi barani Afrika, usiondoe jina la Biggie. Biggie yuko mbali sana. Yaani Biggie kawacha, hatutakiwi tena kumkompare na msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki. Hatutakiwi ni. Yaani mimi waga nawaza Diamond angepewa nafasi kubwa sana kwenye wizara, lakini naona muda bado. Acha afanye muziki wake kwanza, atengeneze njia. Hiyo vitu bado. Bado. Yaani Diamond sasa hivi ukija kimataifa, Diamond of course 2014 ndo kaanza harakati za kimataifa. Lakini kila siku kukicha ni kama Diamond anaanza upya kimataifa. Kila siku kukicha kama Diamond anaanza upya kimataifa. Kila kitu kukucha ana jambo jipya la kimataifa. My brother Diamond, I don't know utanielewaje. Lakini mimi naona of course ngoma zako ni kali za mapiano. Labda mimi anitafutie mtu anipe sababu, au Diamond kama unaweza nipe hata hii sababu. Kwa nini unafanya sana kolabo na wasanii wadogo sana wa South Africa? Yaani hilo ni swali ambalo mimi huwa naliuliza yani. Yaani ni kama wale madogo wameamua kutumia upepo wa Diamond. Yaani kolabo zote za mapiano of course zinakuwa kubwa. Diamond anafanya na wasanii wadogo wadogo sana South. Nawaza akifanya kolabo na wasanii wakubwa itakuwaje kina DJ Maphorisa wale? Kwani Diamond anafanya kazi anawapa nafasi sana wale madogo? Kwa nini wale wasanii wanafanya kazi na Diamond wala haina haja hata kuwataja? Kina Khalil Harrison, sio kina nani, ni wasanii wadogo, akina Shley Nkosi, wasanii wadogo. Labda kina Masterpiece kidogo, lakini still bado sio kwamba ni watu ambao wana run game ya amapiano wa South Africa. Kwa level aliyofikia Diamond sasa hivi, hakuna msanii wa South Africa atachomoa kufanya naye kazi. Hayupo. Sasa najiuliza, kwa nini Diamond kolabo zake nyingi kainvest kwa wasanii wadogo wa South Africa? Hilo ni swali langu. Lakini sasa why daily ni wasanii wadogo hawa wa South Africa unawapa nafasi? Yaani wewe ndo unawapeleka mjini, wenyewe ndo wanakushukuru wewe. Kuna nini? Yaani mimi hiyo ni swali ambalo kiukweli natamani kujua why Diamond always anawapa collab. Angalia collab zake, angalia Shu. Ukitoka kwenye Shu njoo kwenye KOMASAVA. Ukitoka kwenye KOMASAVA angalia Babu. Ukitoka kwenye Babu angalia hii nini imekuja sasa hivi hii. Hii ya Down Down. Angalia aina wasanii waliopo. Mara mwisho kufanya kazi na msanii mkubwa of course ilikuwa ni hit, alikuwa ni Focalistic South Africa. Ya mwisho ilikuwa kubwa. Ilikuwa ni hit ndio, lakini haikuwahi kufika level hizi. Na wale ni wasanii wakubwa sana South Africa. Sasa why wale hatuwapi nafasi? Kwa nini tusitafute collab, tuwekeze collab moja ambao tuna uhakika inaweza kapasua zaidi ya anga? Sababu kama hizi za wasanii wadogo tu zinaenda vile. Je, ukifuata collab kubwa na msanii mkubwa wa mapiano South Africa itakuwaje? Hilo ni kama wazo langu. Sijasema kakosea, najiuliza tu swali. Kwa nini yeye ndo anawapa haya time hao madogo?
Sio kwamba ni kosa, yuko sahihi. Hilo ni swali langu. So kiukweli, all in all, big shout out sana my brother Diamond, unajaribu kuipeperusha Tanzania kimataifa na sisi tuko nyuma yako. Sisi msanii yoyote ambaye anaamua kupeperusha bendera ya muziki wa Tanzania international lazima tumsupport. Lazima. Kwa sisi tuendelee kumsupport Diamond kwa vyovyote atakavyofanya. Huo ndio ushauri wangu, nimetoa mimi maoni kuhusu ngoma yake ya Diamond. Ngoma ni kali, awekeze kwenye promo hasa kimataifa. Hizi anazofanya na kina AJ ndio sehemu ambayo anatakiwa sasa hivi azunguke, aende kwenye kufanya promo ngoma zake, azifanyie promotion international wise. Huku Bongo pia nini? Ya lazima sasa hivi Diamond afike level anaandikwa na majarida makubwa dunia kina TMZ kama alivyoandikwa. Sisi huku tukuandike kwa sababu tumekuona mbele. Yaani sasa wewe unatakiwa unaandikwa na kina TMZ, kina The Shade Room. Yaani wao ndio wakutafute wewe, wakuandike kwa ulazima. Nimeona sasa unaandikwa. Yaani ije kwenye blog zetu sisi ambao tunafanya kazi Bongo. Yaani sisi siwe yani tusha kuandika sana. Nao tunataka tukuone unaandikwa zaidi na mablog makubwa kimataifa. Kule tunataka tuone uandikwe zaidi, upostiwe zaidi kama alivyofanya TMZ nini, Diamond kawekeza sio milioni 600 na stuff stuff stuff. Sasa huku sisi blaza tusha kuandika ishakuwa normal. Tunataka tukuone kule London unaandikwa, Paris unaandikwa, Marekani kama wanavyofanya kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Wale ni wakubwa sana kule. Na sasa hivi akina Asake, kina Rema, wale ni wakubwa sana kule. Sasa utafanyaje? Hiyo ni duty na ni kazi ambayo wewe unayo. Hiyo ni kazi ambayo wewe Diamond unayo. Na of course kwa kumalizia niseme hivi, Diamond najua unaitafuta level ya KOMASAVA. Still bado najua KOMASAVA inakutesa. Ila kwa unavyoenda lazima utatafuta ngoma ambayo itafika level ya KOMASAVA. Nina uhakika huo. Of course kwenye upande wa ngoma ya Down Down ya Diamond nimeona watu wanajaribu kucompare mitandaoni kwamba inawezekana kakopi kwa Kingwendu ile ngoma yake ya zamani hujatulia tulia ude mapepe we mapepe we. I think mnaikumbuka ile ngoma. Of course vinaendana, lakini mimi sioni kama kuna kitu kinaitwa contest, yani theme, yani kukopi ngoma. Haya ni maneno ambayo hakuna mtu ambaye kaandikishwa haya maneno ni ya kwake. Yani kwamba mimi nikisema ngoma ngapi zinaitwa leo nakupenda, nakupenda kweli mpenzi wangu, na mwingine ataimba nakupenda kweli mpenzi wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu aliyoimba nakupenda wa mwanzo na huyu amekopi? Hapo ukiangalia ni maneno ambayo Diamond anasema hajatulia tulia huyu dem ni mapepe, ni just kama mstari mmoja kaurudia mara kadhaa, sio melody, hajakopi melody. Umeshanielewa vizuri? Hajakopi vitu vingi sana, hata style ya uimbaji ni tofauti kabisa. Kwa ukiangalia tu ni just maneno ambayo mtu yeyote anaweza akayatumia kwenye kuimba nyimbo. So kwa mfano ulivyosema hajatulia dem ni mapepe, mimi siwezi kuweka kwamba Diamond amemkopi Kingwendu. Of course inawezekana kachukua, lakini sasa tuna wangapi wanachukuaga zile yale maneno, lakini sidhani kama iliandikishwa haya maneno anatakiwa kuyatumia Kingwendu peke yake. Yaani kwamba kwenye muziki hatakiwi kutumia msanii mwingine, anatakiwa kuyatumia Kingwendu tu. Yaani ukisema hajatulia tulia udemu ni mapepe, ni ya Kingwendu, msanii mwingine hatakiwi kutumia. Ni vitu ambavyo vipo na hakuna sehemu ambayo mtu kaandikisha haya maneno nitayatumia mimi. Tunaona wasanii wangapi wadogo wanafanya cover za wasanii, wasanii wangapi wanafanya cover za wasanii. Yaani vitu vingine tusitake tu kuonyesha ubaya. Yaani tusitake tu kuonyesha jamani mbaya, tusitake kuonyesha jamaa tu ananyong'onyesha watu. Of course ina faida kwa Kingwendu. Watu wangapi sasa hivi wameisearch ngoma ya Kingwendu ile Dem ni Mapepe? Wangapi wameenda kuitafuta? Kwa mwisho wa siku ina faida pia kwa Kingwendu. Msanii kama Diamond kuimba mistari yako kwanza unaonyesha anakufuatilia, anakupenda, anafuatilia nyimbo yako. So ukija kwenye upande wa advantage ni faida kubwa kwa Kingwendu. Yaani sasa hivi unapozungumza sasa hivi Kingwendu anaanza kurudi kwenye track ya kutrend, nyimbo yake imerudi sana tena kwenye trending. Maana yake ni kwamba Diamond ndo kasababisha hii ngoma yake irudi kwenye trend. Kwa maana yake kama yuko kwenye biashara, kama alijiongeza ameweka ngoma yake kwenye digital platform labda YouTube, Spotify, wapi, tayari anapata viewers, anapata namba na stuff. So vitu vingine tusiangalie tu kwenye upande wa negative. Tujaribu kuangalia kwenye, mimi sio kwamba namtetea Diamond, na mimi waga nimenyoka. Kama kitu kiko kweli nasema ukweli, kama kitu kazingua nitasema kazingua. Tusiangalie, sisi wa Tanzania tunapenda kuangalia kila kitu msanii akifanya, tunaangalia negative ways. Je, tumeangalia ni positive way na faida gani kwa Kingwendu? Tusiangalie tu kwa Diamond atanufaika. Je, Kingwendu hawezi kunufaika na hiki kitu anachokifanya? So tuangalie ni positive way, Kingwendu ananufaika kwa kiasi gani? Ngoma yake imerudi tena, mimi nimeona na trend mitandaoni. Tayari ngoma yake imerudi tena kwenye trend. Umeshaelewa? Kwa hiyo tuangalie ni positive way. Kingwendu ana uwezo wa kuitumia hii ngoma sasa hivi kufanya show zile chaka tu chaka, anasemaga anapenda chaka tu chaka. Nao ana uwezo wa kuitumia hii ngoma sasa kufanya show zake za chaka tu chaka. Lakini tu hicho kipande kweli kinafanana cha Kingwendu kwamba hujatulia tulia udemu ni mapepe. Ila akaimba kwenye contest ipi? Malengo yapi? Si mshanaelewa?
So yani ukiangalia ni vitu vile tofauti, ingawa kweli maneno yanafanana. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa haya maneno anatakiwa kutumia mtu fulani tu, na mimi na uhakika kabisa kuna maneno kayatumia Diamond mengi, wasanii wenzake wengi sana wameyatumia. So huwezi kusema ni maneno ya Diamond hataki kutumia msanii mwingine, haya maneno ya Kingwendu hataki kutumia Diamond. No way. Mziki, maneno ya Kiswahili yameandikwa kwenye mavitabu, kila mtu ana uhuru wa kutoa. Hata wewe unaruhusiwa kutumia maneno ya Diamond kufanya vitu vyako unavyofanya. Just simple.